Wengi, na watu wanatoka kutoka mbali, wanajaa kanisa, likawa kanisa kubwa, lakini nguvu iliyokuwa ikifanya kazi ndani ya mtu huyu sio nguvu ya Mungu, ilikuwa ni nguvu nyingine. Kwa hiyo ikajaa tele na ikaendelea, na kila mmoja aliyeshiriki hapo alijihisi vizuri ya kwamba kanisa lile limejaa. Lakini angalia kanisa la sampuli hii ambalo limejaa watu, lakini hakuna mahali wanaenda. Kwa hiyo kiongozi wao mwenyewe ana misingi isiyo ya kiungu. Na ndio maana ninakwambia usipende tu kuwa mshirika wa kanisa, lakini haushiriki katika ufalme wa Mungu. Huyu bwana kwa neema ya Mungu akafika mahali Mungu akamwezesha kurudi katika hali yake, kujirudia na kuona huu uongo nitaendelea nao mpaka lini, na akaamua kuwa delivered na kuachana na hiyo mambo na kurudi kama kawaida. Si wote wanao nafasi ya kurudi. Ukienda katika maeneo hayo kwenda kupewa matambiko, mara nyingi huwa umenaswa kabisa kutoka, ni Mungu akusaidie. Kwa hao huyu akapata nafasi ya kuwa delivered, sababu wengine ukatalia pale. Alipokuwa delivered akasema, nimedanganya watu muda mrefu na nimejenga kanisa kubwa na limejaa watu, lakini hawa watu wote ni umati wa uongo, ni kanisa la uongo. Mtu huyo anasema alienda kwa lile kanisa lake akatubu kwa hilo kanisa, akawaambia, jameni, mimi sijakuwa mtumishi wa Mungu halisi, nimekuwa nimetumia nguvu za giza. Kwa hiyo jamani, hili si kanisa la sawa. Anasema akalifunga hilo kanisa na watu waende kwingine ambako injili ya kweli inahubiriwa. Kwa nini unaswe katika maeneo ya aina ile? Kwa nini unaswe chini ya mwalimu ambaye anafundisha uongo na usitambue? Ni kwa sababu wewe unajiunga tu na kanisa, lakini hujataka kuunganika na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukija hapo, ukija kanisani, huna shughuli ya kumjua Mungu, utadanganywa. Maana kuna watu huenda kanisani wanamuona mchungaji wao na wala hawajashughulika kumjua Mungu halisi. Haitoshi wewe kuwa mwanachama wa kanisa, kitakachokusaidia ni kumjua Mungu. Samuel alikuwa hekaluni, ndiyo. Alikuwa anafanya shughuli zinazokaza Mungu, ndiyo. Mstari wa kwanza huo, lakini mstari wa saba anasema kumbe huo muda wote anatumikia Mungu mbele za Eli, hajamjua Mungu bado. Na je, kama hajamjua Mungu, je, kama Eli alikuwa nabii wa uongo? Na kweli unaona hata Eli alivyokuwa hakuwa mtu mzuri, alikuwa ametatizika katika hali yake ya ukuhani. Lakini kwa kuwa Samuel alikuwa ni mfuasi tu, amekuwa pale na mama yake, ameambiwa nenda, ameanza kutumika pale pasipo kuunganika na Mungu, akaona ni sawa. Lakini Mungu alipokusudia kugeuza ile hali, maana uongo huwa hauendi mbali. Haleluya, uongo hauendi mbali.
Amen.
Kwa hiyo inafika mahali Mungu anataka kusema enough is enough. Akasema mtu huyu huyu Samueli, ninataka niendelee, aache kutumika akiwa gizani, apate mafunuo vizuri, apate kunifahamu. Kwa hiyo akaanza kuitwa, na ishara ya kuonyesha ya kwamba kwa kweli Samueli alikuwa hana uhusiano na Mungu ni kwamba anaitwa na Mungu na wala sauti yake haifahamu. Hakuwa kondoo halisi ya mchungaji. Yesu anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu na mimi nawajua kondoo wangu. Haleluya!
Amen.
Kama kweli wewe ni kondoo halisi wa Kristo Yesu, utajua sauti ya Yesu, utafuata maagizo ya Yesu, kazi za Yesu na huduma zake zitakupendeza. Lakini kama wewe si kondoo halisi, kazi za kiungu na ufalme wake zitakuwa mzigo kwako, wala sauti yake hutaisikia. Inakupa picha nzuri ya Samueli sehemu ya kwanza. Samueli yule aliyepata kumjua Mungu anaitwa na Mungu mara ya kwanza, anatatizika.
Anaitwa naenda kwa A, anaitwa mara ya pili hashiki, hiyo ni sauti ya nani? Anaitwa mara ya tatu hashiki, hiyo ni sauti ya nani? Na yet amekuwa akimtumikia huyo Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuingia naye. Anasema, tazama, nabisha, nasimama mlangoni, ninabisha, mtu yeyote atakayesikia sauti yangu nitaingia ndani yake na kula naye na yeye kula naye. Kwa hiyo mnaingiana, mnakuwa kitu kimoja, wewe na Mungu. Uko ndani ya Kristo na yeye yuko ndani yake. Kwa hiyo ndani yako unakuwa marafiki, unakuwa na roho wa Kristo, unaanza kuoperate katika ufahamu wake, sauti yake unasikia kila siku, because he is part of you. He is your friend, a close friend for that matter, who is in your heart. Akiongea unasikia, unaelewa mara kwa mara, sauti yake unaijua. Kwa mtu unayeishi naye kila siku, kila kitu chake unakifahamu vizuri. Yesu unayekaa naye kila wakati kama rafiki, sauti yake haiwezi kukuchanganya. Hata akikupigia simu na simu isiyo yake, unajua ni fulani nani unaongea naye, usumbuki kuuliza nani mwenzako. So Samuel, kama ni simu ingepigwa na Mungu, angeuliza nani mwenzangu, na inakuwa shida sana. So amekuwa na muda huo, na angalia kinachotokea baada ya Mungu kukusudia kumwokoa, na sasa amemtumia yule kuhani kumweleza kwambia, anayekuita wewe ndio hujui, lakini anayekuita ni Mungu. Akikuita sasa, sema, ongea, mtumishi wako anasikia, sema nani, mtumishi wako anasikia. Hapo ndipo sasa anafungulia, hapo ndipo sasa nabisha mlangoni, nasimama mlangoni nabisha, atakayesikia sauti yangu na kunifungulia mlango nitaingia ndani yake. Samuel sasa injili imemuingia, sauti ya Kristo, sauti ya wokovu, sauti ya neema ya wokovu imemfikia. Anafungua mlango wake, Mungu anaingia ndani yake. Anapoingia ndani yake sasa, wanaanza maongezi, wanaanza kuongea na kuelewana, kwa sababu Mungu amekuwa sehemu yake, na sasa ameshakuwa sehemu yake, anaanza kumzungumzia na kumpatia majukumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaanza kuambia sasa, kwa kuwa sasa tunaenda, tunaangalia, tunatembea katika ukurasa mmoja. Bwana Samuel alipomwambia sasa laini ziko sawa, anga ziko vizuri, tunapatana vizuri, network imekubali. Haleluya. Network imeshakubali, laini ziko sawa. Bwana akaja akisimama akaita vile vile kama kwanza, Samuel, Samuel. Samuel akasema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Laini zimekubalika na kupata vizuri. Unajua mtu ambaye unaongea naye unajisikia wewe humsikii, lakini sasa wakati network iko mzuri anakusikia, sasa unaweza kuendelea. Bwana akamwambia Samuel, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatafanya nini?
Yatawasha.
Yatamuwasha. Hili lilikuwa jukumu zito ambalo halipewi mtu anaenda tu kanisani, linapewa mtu ambaye ametafuta kujuana na Mungu kibinafsi. Ugonjwa mkubwa wa binadamu ambao shetani ameweka ndani yao ni kukuridhisha wewe kwenda ibada tu, lakini usimjua Mungu. Ni kukuridhisha wewe uwe Samueli, unafanya kila kitu, mwaminifu. Wewe ndio huo unafagia, wewe ndio unapangusa viti, wewe ndio unatoa sadaka kubwa, wewe ndio unafanya mambo mengi, kanisa umejenga wewe. Lakini ukiambiwa uokovu, hutaki. Ukiambiwa kama uko hapa hujaokoka, lakini umekuwa ukija kanisani, unaona itakuwa aibu gani? Mimi nimekaa muda wote hapa? Hapana, mimi ni kama nimeokoka tu na haina shida. Nasema nakwambia kwamba kuna wahubiri ambao huridhika tu watu waje kanisani, wajae. Lakini ni jambo moja kanisa kujaa na ni jambo lingine kanisa hilo kuwa mwili wa Kristo. Yule bwana alikuwa na kanisa lililojaa, lakini kwa Mungu alijulikana. Alikuwa na kanisa limejaa, lakini liko katika records. Unaweza kuwa katika vitabu vya kanisa ya kwamba wewe ni mwanachama mzuri katika kanisa, lakini kitabu kitakapofunguliwa halijawahi kuandikishwa kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko hapa nikwambie, juana na Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Umjue Mungu, juana na Mungu. Kwa sababu haitoshi tu kuambia mume wako mwambie aje, ni jambo nzuri aje, lakini atakapokuja awe anajua ya kwamba kama hajaokoka hajasaidia, hajajisaidia, hajapona. Kitakacho kuponya ni uingie katika uhusiano na Mungu. Mengi ya makanisa yamejaa watu waharibifu katika, sio kwa Mungu, lakini katika makanisa yao. Ni viongozi wazuri wa makanisa na majukumu makubwa wamepewa, lakini kuhusu uhusiano wao na Mungu hawana. Tabia moja ya mtu anayejuana na Mungu, anaanza kuongea na Mungu, anakuwa anatembea pamoja na Mungu katika anga za uelewa wa kiroho, kiasi cha kwamba hata kukitatizika kitu katika ulimwengu wa roho, mtu huyu anaweza kuelewa kuna shida. Wakati unaposikia ya kwamba katika nyakati za mwisho kuna walimu wa kila aina, manabii waongo, watu matapeli wa sampuli yote wapo duniani, unaambia uwe makini kuzijaribu roho kwamba huyu anayesimama mbele yako ni halisi au ni gushi. Sasa huwezi kujua hilo kama hujawahi kujuana na Mungu. Kama wewe ni mwenda kanisa tu, utakuwa tu unapokea chochote utakachoambiwa. Ukiambiwa leo inama niketie, unainama. Ukiambiwa leo fungua mdomo nikuwekee ukunywe, unakunywa. Ukiambiwa leo hii kula chumvi, unakula. Ukiambiwa weka hii ndani ya Biblia, unaweka. Maana huna haja kujua Mungu, wewe bora uwe mwaminifu kwa ile kanisa. Sasa kama yule ni muongo, angalia yule bwana ambaye anaendesha kanisa, na wako wengi sasa hivi. Unaenda katika makanisa ya mjini, lazima uwe mwangalifu. Unaingia kanisa la sampuli gani? Maanake mjini yamejaa, yaliyojaa watu, na kila mmoja anajisikia vizuri kuingia kanisa lenye vyombo vikubwa, lenye ngurumo, limejengwa madhabahu mazuri ya kifahari, yuko pale. Akija hapa kwenye kwetu hii anasikia haya ni mavumbi hapa, hapana, naenda kwenye kanisa ya kifahari. Ufahari ni mzuri, hata sisi hapa tutajenga kanisa nzuri, lakini lengo la Mungu na moyo wangu ni kwamba niwe na watu walio na urafiki na Mungu.
Amen.
Amen. Nitakuwa nimetimiza jukumu langu kama mchungaji kukufanya wewe kufahamiana na Mungu. Kukuleta tu kanisani ukae tu na uridhike haitoshi. Hainipi amani mimi tu kuona mmejaa mpaka mwisho, lakini Mungu hamumjui. Na hiyo inafanyika kwa sababu watu hawapendi kuulizwa chochote. Kanisa ambalo watu hawapendi kurudishwa katika njia, hawapendi kukemewa, hawapendi kuonywa, hawapendi kuambiwa acha dhambi, hawapendi kuambiwa tufunge na kuomba tumtafute Mungu. Wanataka waachwe hivyo. Ni kanisa litajaa bila shida, maanake kila mmoja atasema kule kwetu watu hauulizi chochote, ni raha, ni free, hakuna shida, watu wanafanya vile wanavyotaka. Lakini kanisa halisi lina watu wachache sana. Maandiko yamezungumza haya, akasema ziko njia mbili, moja ni pana, wengi ndio wanaopita njia hiyo, na kuna njia nyembamba na imesonga, wachache ndio wanaiona. Umeona maandiko haya? Kwa hiyo kanisa halisi la Kristo Yesu lina watu wachache sana, na tunaambiwa jitahidi kuingia katika njia hiyo, ama katika mlango mdogo, jitahidi kuingia. Hakikisha umesajiliwa pale. Kusajiliwa katika kanisa tu isikutoshe. Kuwa wewe unasimamia baba kanisani isikutoshe. Uwe Samueli ambaye unatumika mbele za Eli, lakini Mungu mwenyewe huna habari naye. Mamake Samueli ambaye ni Hana alikuwa amejuana na Mungu, ndio maana anaomba mpaka anapata majibu. Lakini mtoto aliyezaliwa hawezi kuenda katika wokovu wa nani? Wa mama, mpaka yeye mwenyewe ajuane na Mungu. Na ndio unaweza jiuliza, vipi Samueli hamjui Mungu wakati amezaliwa na mama muombaji vile? Haleluya!
bishop, babake ni bishop. Kwa nini mtoto fulani ati hamjui Mungu anafanya matendo aina ile, na mamake ni mzee wa kanisa, babake ni mzee wa kanisa, babake ana cheo kikubwa kanisani? Ndiyo, Samueli alikuwa mtoto wa Hana. Hana intercessor yule, Hana aliyekuwa ndani katika masuala ya kiungu. Lakini mtoto anayezaliwa as a result ya maombi hayo hatoki akiwa na anointing, hatoki akiwa na upako, kwa sababu mamake alimzaa katika hali ya maombi. Anatoka kama mtu peke yake, ameletwa hekaluni, but he had to do something about his relationship with God. Hallelujah. Lazima ufanye jambo. Kwa tunaweza kuwa hapa tuko pamoja, ufukuzi na mtu, lakini mwenyewe unajua sina uhusiano na Mungu. Hakikisha usiwe yule ambaye huja kanisani kila siku, lakini hamjawahi kujuana na Mungu. Bwana asifiwe. Kupona kwako sio kanisa tu. Kupona kwako, you don't just need to identify a certain church. Sio mambo ya kujitambulisha na kanisa fulani. Wakati mwingine hiyo ndio inazungumza watu. Kwamba msikae tu hivi hivi, hamwendi mahali popote. Msikae tu. Anaenda kanisani au
Amen.
hata unapokuja namna hii, kuna kitu cha uje mwenyewe kwa sababu unajuana na Mungu wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa cha kinyume unajifanyia mwenyewe. Haufanyi ufundishe lesson. Hiyo nimeongea mara nyingi. Kama uko ujirekebishe kwa sababu pima kuna watu wanakaa Unaweka dhambi zako, kuna mtu na teach lesson. You're teaching the pastor a lesson. Wewe. Haleluya. Usalama wako unapatikana katika kujisalimisha kwa Yesu mwenyewe. Mwambie mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe, na mkataa shetani na kazi zake. Nina nakuhitaji wewe Yesu katika maisha yangu, nipate kuishi, nione uzima wa milele. Ujiponye mwenyewe kutoka ulimwengu mbovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha na haya, kuna wengine kanisani wanaishi hivi, ukimuuliza uliokoka, yuko hakuna jibu anakupa la kueleweka. Kuna siku unaikumbuka ulifanya maagano na Yesu? Hakuna. Upo tu. Kwa sababu alifuata mjomba wake, alifuata mjomba wake, alifuata aliletwa hapo na mama yake. Mama yake ni kiongozi mzuri kanisani pale. Bwana wasaidie vijana wetu ya kwamba hawatacheza kitu na hii kwa sababu mazao hapa. Bwana asifiwe. Hawataimbisha kwa sababu wazazi walikuwa. Hapana, lakini wajuane na Mungu. Wajuane na Mungu. Kulikuwa na kundi kubwa hapa la praise and worship. Wanaohudumu madhabahuni ni watu waliookolewa wakapata uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kuokoka. Sasa kuifanya huduma ya madhabahuni ikiwa hujaokoka, kwa sababu unafanya madhabahuni shughuli ya Roho, unaongoza wengine kuingia katika Roho, na huwezi kuwaongoza wengine katika anga ambayo huna habari nayo. Haleluya! Ili Samueli kuokolewa, Unaelewa? Sababu naomba wewe umeangalia zako mbali. Maana huwa unawasha wengine. Lakini wanapoingia wewe hata sio wanaingia wapi. Maana wewe mwenyewe unaomba hawapo tena sasa hivi. Sio Yesu akafundisha bila hiyo haimsumbui. Bwana asifiwe. Hakueleza injili yake ili watu wasiende. Sasa akazungumza, anasema ukinila mimi na ukunywe damu yangu utaishi. Watu vipi tu? Anasema wanafunzi wakaondoka wasiane, alafu akabaki wale 12. Because hapa anaenda na majority. Hakutaka tu jina la kuwa na wafuasi wengi. Yesu hakutaka tu kuwa na umati mkubwa. Hapana, alitaka kutekeleza mapenzi ya Mungu. Maana unaweza kuwa na umati wa watu ambao na hii sio faraja ya wachungaji walio na washirika wa kujifariji. Hapana, sio kujifariji, ni ukweli wao. Maana itakufaidi mimi uweke rekodi dunia nzima kwamba lakini ambao haiendi makosa. Moja ya kanisa kubwa sana South Africa, kubwa kubwa sana, yaani ukiangalia imejaa watu, lakini ni mchungaji anayetumia nguvu za giza na anayetengeneza miujiza ya kutengeneza. Anapangana na watu, anawalipa na anawapanga strategic places na anazungumza nao na ameteua watu wakubwa wa kuendesha hiyo, anawapanga. Yaani nakuwa hapa ninamteua ndugu hapa, namwambia sasa pangana na watu hapa, kuna wheelchair tatu nne, hakikisha upate watu ambao watakaojifanya viwete, na wale wanaojifanya viwete wanabebwa kabisa na wanajua wanaekelea kwenye viti. Kuna jamaa mmoja alikuwa muscular, alikuwa na misuli, na yeye mwenyewe wakati ameachana na hilo kanisa ndio anashuhudia na anasema, mimi walikuwa wananionea kwa sababu ya vile nimeumbwa, nina misuli. Kwa hiyo mara nyingi mimi nilikuwa natumika kubeba wale wanaojifanya actors. So mtu anakaa pale katika miguu yake amejipinda hivyo na hivyo, na sasa hawezi kutembea. Sasa wewe muscular ndio unaitwa sasa, kazi yako unawanyanyua wale, unabeba mtu mzima kabisa, hana kasoro yoyote, umbandike kwenye wheelchair, alafu sasa umpeleke kwamba ni kiwete hivyo, na amepangana na ameletwa kabisa hapo. Some of these vitu tunaona they are stage managed, zimepangwa vizuri na sasa inakuwa kwa wale ambao wasiojua wanaona kweli mchungaji wetu ana power na linazidi kujaa, na wanaenda kuambiana, pasta wetu viwete wanatembea, pasta wetu mabubu wanasikia. Anapangwa kabisa, na nakwambia wewe ukifanya kiziwi na ukiwa katika ibada, hakikisha hakuna mtu atakuzungumzia uitike, maanake wewe ni bubu. So your acting, uwe makini, usije ukatuuza. Sasa anakaa hapo hajisikii na anajifanya kabisa, wakati watu wanapoitwa ndio wanakuja mtu kuja kumchukua na anaambiwa kuna time sasa ya kujifanya. Akipita akisha sasa ile umekelewa mkono na unaombewa, sasa hiyo ndio unaanza kubadilika na useme sasa unasikia. Ukiongeleshwa na mchungaji sasa pale, can you hear me? Can you hear me? Na usiwe mwepesi wa kuhia haraka.
Can you hear me? Wacha kuwekelee mkono mara nyingine mara nyingine. Now, can you hear me? Yes. Aha, can you hear me? Yes. Aha. Okay. Let me speak. Bible. Nimesema nini? Bible. Ah, piga Yesu makofi. Yeah, na watu wanasikia. Sasa watu wanaenda wakieneza. Pastor wetu ndiye tu anatembea. Kuna wapumbavu hapo ndani wasioelewa kwamba nini kinaendelea. So hii kanisa imejaa watu. Na siku moja hata wakaamua kutengeneza marehemu, kumtengeneza marehemu. Yaani ajifanye kweli alitoa moja na ameletwa na jeneza. Eh? Yaani watu wameamua kuishi katika uongo. Hilo kanisa limejaa na kanisa, na ni kanisa gushi. Ameletwa na jeneza na akaulizwa wale wamemleta ametoka maisha na yuko mzima. Ndio pale maombi yaanze kufanywa, come back to life nini na nini, ndio pale sasa aanze kujifanya ndio huyo anafufuka, lakini yu mzima kabisa. Lakini habari zinaenea mpaka kwa na imewekwa kwa TV na watu wanamuona, huyu si fulani wetu huyu alikufa lini? Wanamuona vile ndio anaombewa pale, ananyanyuliwa kwa jeneza, na watu wanaenda, waandishi wa habari ni wazungu, wanaenda mpaka kwao kwenda kuuliza habari za yule bwana tuliona. Wanasema hata sisi tulishangaa, hapa hatuna matanga yote na hatuna habari yoyote kwamba kuna mtu wetu, kijana wetu amekufa. Mzazi mwenyewe anashangaa, mwanangu, tunashangaa mbona anajiitishia kifo, anaiga kifo, hakuna matanga yote. Lakini kwa sababu ya kukuza ile kanisa, unaona watu wanajaa. Come and see a pastor who can raise people from the dead. What? Hii story mnasikia, njooni muone mtu anaye. Yes, zinapangwa. So unaona inajaa sana kwa sababu wanataka fake miracles ziko. Lakini utaendelea kuwa deceived. Utaendelea kuwa mshirika wa kanisa kama hiyo kila wakati. Yaani Jumapili unavaa, unatengeneza vizuri, wewe unatoka na Biblia yako unaenda na church. Church, a fake church. Unaketi hapo. Na anafanya hiyo mambo zote ndio. Alafu mnarudi nyumbani. Umetoka wapi? Umetoka kanisani. Umetoka kanisani. Hujui kanisa unayoenda, yaani hujui habari zake. Wewe upo tu unaenda na kutoka, unaenda na kutoka, unaenda kutoka. Haujawahi kushughulika kumpa Mungu kibinafsi. Haleluya.
Amen.
Tuwe huyu Samueli ambaye anafahamiana na Mungu. Ukijuana na Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia kuzijaribu roho zingine ambazo ni mbovu. Roho Mtakatifu, last Sunday tuliongea habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anarahisisha, ndio anakubebea, ndio msaidizi wako. Yesu Kristo alipokuwa anaondoka akasema, sitawacha kama mayatima, nitawachia nani? Msaidizi, si ndio?
Mm.
Yes. Atakusaidia wewe binadamu uweze kuelewa mambo ambayo si ya kibinadamu. Wewe binadamu plain utaishi kupumbazwa, utaishi kudanganywa, utaishi kutapeliwa, utafilisishwa na wahuni, kwa sababu wewe ni binadamu tu bila msaidizi. Lakini ukiokoka na kujaza Roho Mtakatifu, atakusaidia kuelewa anayezungumza huyu, hiyo sauti siyo ya kwetu, kwa sababu Roho Mtakatifu na Yesu na Baba ni kitu kimoja, ama vipi?
Mm.
Kwa hiyo sauti yoyote ambayo haitoki katika anga za mbinguni, Roho Mtakatifu atakwambia inakuja sauti, lakini haishikani na network ya kwetu. Haleluya!
Amen.
Kweli anazungumza na inaanza kukataa ndani ya spirit yako. Kuna vitu tunavisikiza na unavipima. Roho Mtakatifu anakuongoza kupima na neno la Mungu. Sometimes wakati unapokabiliana na jambo fulani, Roho Mtakatifu anakusaidia kukumbuka maandiko saa hiyo hiyo yanayolingana na hiyo hali, inakusaidia mara moja. Nilikwambia siku moja nilikuwa nimeibiwa na mwizi akaiba vitu sehemu, akuiba vyote. Amekuja amefungua gari, sina habari sio amefanyaje, na kuna mabox kadhaa ameenda nayo, na mimi kurudi naona kuna cartons kadhaa zimeibwa, na mimi kurudi nikaisha nguvu kabisa.
Nikaisha nguvu sana, nikajisikia chini sana, kwa sababu unajua vile unavyoibiwa vile unasikia. Lakini wakati naondoka na gari yangu naanza safari kuanza kuja katika hali ya kujiuliza maswali, why Lord, huwa ninakutolea fungu la kumi na umeniambia utakemea yule alaye. Amekuwaje huyu mwizi akaiba hizi vitu na nimenunua na pesa nilizotolea zaka? Na maswali haya na maswali, lakini Roho Mtakatifu akanisaidia, badala ya kuzidi kuumia akanikumbusha Zaburi ya 124 ya kwamba kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nami, adui angelinimeza hai. Na nikaanza kufikiria kama sio Bwana kuwa pamoja nami na vile vitu vilivyokuwa na gari, mambo yangekuwa mabaya zaidi kama sio Bwana. Kwa sababu kuna watu ambao huingia supermarket au bank, amepaki gari nje na akitoka uwanja uko mtupu, gari imeenda. Unaelewa? Lakini mimi katika hali ya kuzunguka kutafuta bidhaa, nimerudi gari iko, ni mlango umefunguliwa na vitu kiasi vimeibwa. Mungu akasaidia kukumbuka kama sio mimi Bwana, mtu huyu aliyeweza kufungua mlango wa gari lake na ufunguo wa gari ule ufunguo unaofungua mlango ndio huo unawasha gari. Bwana asifiwe. Labda kuna magari mengine ambayo yako tofauti, lakini magari mengi yale tunayotumia, ufunguo ule unaopiga start ndio unaofungua mlango. Kwa hiyo kama mtu huyu aliweza kuja na funguo gushi na kufungua mlango, ina maana alikuwa na uwezo wa kuketi na kuipiga start na kwenda nayo, lakini Bwana akazuia hayo. Kwa hiyo nikapata kushukuru badala ya kuumia zaidi. Ndio maana nakwambia kwamba katika kila hali mshukuru Bwana, lakini huwezi kumshukuru Bwana ukiwa empty empty, ukiwa plain. Lazima Roho Mtakatifu anachemka ndani yako kukuwezesha kukubeba katika kila hali ambayo unayokutana nayo, kukukumbusha the right scriptures for the right situation ambazo zinatokea, ili uzidi kusonga mbele, ambapo hautaishia kutukana na Mungu, unabaki unaanza kuimba pambio, kwa sababu kuna kitu ambacho kimekumbushwa ndani ya moyo wako. Kwa hivyo nikawa na safari nzuri, maumivu yakaacha na nikaanza kuimagine ningekuwa labda nimeingia matatu, mzigo wote umeenda, gari sina tena, sijui shughuli nitafanya nani. But I thank God kwamba huyu mtu aliiba vitu gani na kila kitu kiko pale pale. So kwa uwezo Mtakatifu, unaposikia vitu vinaagizwa katika neno la Mungu, vitu ambavyo katika kibinadamu haviwezekani, lakini Roho wa Mungu anapokuwa pamoja na wewe, vitu hivyo vinawezekana ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Wale watu wanasinzia wanasimama alafu wakae tena ili wasaidie. Maana mbinu ya adui, usifikiri starehe zile huwa nawaambia. Asubuhi tumesoma ya kwamba tuzijue mbinu. Tuzijue mbinu na fikra zake. Sio kubembea hapo ukasema sasa hapa ndio napata amani na raha. Mbinu pia za adui za kufanya ulale ndio usipate kile kinazungumzwa, uzidi kukaa kifungoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio neno la Bwana lilivyo namna hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia, anakuwezesha. Lakini sasa ni wakati ambapo umekuwa Mkristo ambaye ana Kristo ndani. Sio wewe ni Mkristo. Kwa nini unasema Mkristo? Mimi huenda kanisa. Hiyo sio jibu. Mtu aliye Mkristo ina maana ana Kristo ndani. Mpapai unaitwa mpapai kwa sababu ya papai. Sasa Mkristo anaitwa Mkristo kwa sababu ya Kristo. Umetokana na Kristo, ndio maana unaitwa Mkristo. Lichague hilo, uridhike na kuattend. It is not enough to attend services, lakini itakupa uzima ukijuana na Mungu kibinafsi. Ukimjua Mungu kibinafsi, unamla yeye, unalila neno lake, linakuwa uzima ndani ya maisha yako, unakuwa mtu imarika. Kunaweza kuwa na definition ya church growth mara mbili. Kanisa kuongezeka watu ni growth, lakini kanisa pia kukua kiroho ni growth. Nafikiri hii ya kukua kiroho ndio bora zaidi, kwa sababu naweza kusema kanisa fulani limekuwa, yani limejaa watu, lakini watu wenyewe hawana impact yoyote katika ufalme wa giza, haliogopewi katika anga za adui. Wamejaa wengi, lakini mateka watupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi lakini mateka watupu. Adui shetani amefaulu kuwafungia hapo na wasiwahi kuona ukweli. Wako hapo tu kumwona mtumishi wao, wako hapo tu kumwona mtumishi wao. Mtumishi amesema, mtumishi amesema, wala hawana shughuli kujua anachokisema mtumishi kweli ni Mungu anaagiza, kinatoka mbinguni. Unapoagizwa unywe vitu, je, kimetoka kwa Baba? Na maagizo haya yanatoka kwa Baba. Unapoagizwa upakwe vitu, je, maagizo haya yanatoka kwa Baba? Unapoagizwa hivyo vitu vyote mtumishi wako anavyosema, are you verifying yale maneno yake na neno la Mungu? Nikwambia unakuwa kama wale watu wa Beroya ambao baada ya kusikia mahubiri huenda wakakaa nyumbani wakaanza kupitia kwa maandiko alichokuwa anakisoma na kusema yule mtumishi kiko katika Biblia au ni mambo yake. Na mimi ninakuruhusu hapa, don't just attend services here, lakini uwe ni mtu ambaye taka kujuana na Mungu, kwa sababu utaishi siku zote, utaishi. Kuna watu wanathamini sana kuzikwa kuliko kwenda mbinguni. Anang'ang'ana tu kwa sababu hataki aibu siku ya mazishi yake. Anang'ang'ana sana. Haya, lazima nikazane. Si vizuri kukaa hivi bila kanisa lolote, lazima ujitambulishe na kanisa fulani. Sasa nimeamua kanisa langu ni hili, maana sitaki aibu siku ya nikifa na naachanishwa hapo, sina mtu wa kunizika. Hapana, nimeng'ang'ana, kanisa langu ni hili, nitakapokufa nizikwe vizuri. Na watu wanang'ang'ana, wanaleta mwili mpaka kanisani. Hii mwili inaletwa kanisani inamaanisha nini? Hata kama ulikuwa nani, mwili mtu amefariki analetwaje kanisani? Hiyo sio kiungu na hiyo si mafundisho ya Mungu. Ati kwamba alikuwa mstari wa mbele kanisani, alikuwa kiongozi wa kanisa, alikuwa nini? Hata mimi nikiwa mchungaji wenu na kwetu ni mbali hivyo, yaani mnang'ang'ana kwa kuwa Bwana ameniita nimefariki, mwili wangu mnang'ang'ana kuuleta mpaka Tausa kwa sababu aje akae kwenye kanisa lake alikuwa anahudumia ndio tukamzike. That is nonsense. Si kiungu, si kiungu. Kanisa ni mahali pa watu walio hai waabudu Mungu. Kama sitamwabudu Mungu nikiwa hai, hamtakuja kuniabudisha kwa lazima nikiwa nimekufa. Ibada ya wafu. Sasa ibada ya wafu huwa wafu, sielewi ibada ya wafu ni ipi hiyo? Inamaanisha ni wafu wanaabudiwa au ni wafu watupu wanaabudu? Maanake panakuwa na mwili mmoja, lakini ibada ya wafu. Sasa wangapi? Ina maana huyu aliye hapo na nyinyi pia nyote wafu mnafanya nini? Mnaabudu. Ibada ya wafu. Wanaopatikana kwenye ibada hiyo ni wafu watupu. Ibada ya kina nani? Ya wafu. Wanaabudu hapo ni kina nani?
Wafu.
Wafu. Sasa si ibada ya wafu. Na ni Mungu gani huabudiwa na wafu? Hata Mungu aliyejua aliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima niseme hivyo, maana kuna miungu mingi. Nasema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi, hana sehemu ya ibada ya wafu. Lakini kwa kuwa kuna mtu tunataka kuuridhisha, atasikiaje? Wote ametumikia kanisa jamani, ai asiingizwe kwake angalau alale atakayefanya ibada kanisani, ametumia, aletwe kwa kanisa yake, aletwe kwa kanisa yake, sio kiungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sadaka na kununua viti na kupangusana nini, unataka siku ukifa tukulete hapa?
Labda mimi kama nimeshaondoka, lakini hiyo story ya kuleta watu kanisani sina, kwa sababu sikusaidii chochote. Kaa hapa kama Samueli, ng'ang'ana hapa, kaa hivyo, mjui Mungu, lakini siku ya kufa kwako unazikwa tu. Maana najua sasa hiyo haupo, hata tukukimbiza wapi, hata tukupandisha hapa, tukuweke hapa, haikusaidii mo. Kama hujajipanga ukiwa hai, hakuna kiasi cha maombi kitakusaidia. Tutapiga ibada mara mbili, tulete kwenye hiyo ibada, tukurudishe mochari, tukurudishe tena siku ya kuzika, tukufanyie nyingine, tukisindikiza kuzika, yani tukutakase kabisa, tukipeleka basi kukutumbukiza, uko sawa. Endeleeni kuweka mwili hapo, utawanukia nyinyi. Mwenyewe hayupo, anapambana na hali zake kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tajiri alikufa akazikwa, na Lazaro naye akafa, kaenda moja kwa moja kifua cha Ibrahimu. Kule nyinyi mnang'ang'ana, tajiri kama mwili wake ulikuwa unaendelea kuwekwa wekwa hapa, ungenukia watu, na kule hamjui kinachoendelea. Tajiri yuko pale katika moto anateseka, anafanya conversation na Lazaro akiwa ng'ambo ile. Nateseka huu moto, jamani, tuma Lazaro achonge kidole chake kwenye maji, amlete aje uburudishe ulimi wangu, maana anateseka kwenye nini? Kwenye huu moto. Ninyi hapa mnang'ana na mwili wake, ng'ang'ana naye taratibu taratibu taratibu, usinamishe, taratibu taratibu. Mtu anang'ang'ana na moto huku nyinyi mnakazana kuzika jeneza taratibu, msinamishe, geuza hivi, kichwa ni upande huu, geuzeni hivi. Mnang'ang'ana hivi, mnafanya heshima ya mwisho. Alikuwa tajiri, mataikuni wenzako wamejaa tele kwenye makaburi, kwenye mazishi yako, magari yamepaka, maana ni tajiri, ni mtu mkubwa, na matajiri birds of the same feather flock together. Kwa hiyo wana matajiri wenzake wamekuja kwenye mazishi hayo. Nyinyi mko hapo ni kushakata wateule wazima pia, hiyo inawasumbua. Zishi hilo lilijaa mtu bwana, hilo zishi lilijaa mtu. Linakutisha zishi, linakutisha zishi. Na huko jamaa anasema niburudishe ulimi, hajajipanga kule mbinguni, mambo yanaharibika kule, nyinyi na mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio ninakwambia kwamba using'ang'ane kwa sababu siku hiyo unataka mwili wako ubebwe vizuri. Hapana. Ng'ang'ana ujuane na Mungu upate uzima milele. Hii haikufaidi kitu. Hata kwa mwili wako kuna gari sasa. Umekuwa close sana mpaka mwili wako umebeba. Nataka nikifa mwili wangu ubebwe na gari basi. Fungua pale itaingiza neema ikiwepo. Lakini haya hata kama gari yako ina upako kiasi gani haikusaidii hapo. Wakati wa kwenda kuzikwa mnabebwa na unabebwa na pastor ni mmoja wanayeshika hapo na wazee wa kanisa na praise and worship na tarumbeta zinafuata nyuma yako na mangoma, tunamzika mtakatifu wa Bwana. Mtakatifu kwa sababu tu alikuwa mwaminifu kwenye kanisa, lakini Mungu hana habari. Fanyeni mbwembwe zenu zote, jifurahisheni, vingirisheni matumbo, mkimaliza mketi mle pilau, lakini kule jamaa story tofauti. Mwambie Lazaro atumbukize kidole chake kwenye maji, aburudishe ulimi, na ateseka huko. Aseme ya kwamba kule chini, jamani, ninapewa mazishi ya taadhima, nasikia raha vile ninateremshwa tena taratibu, sio wengine wanateremshwa na kamba, yaani wanateremshwa kwa taadhima taratibu na kile kimashini sijui. Nasikia raha ninapoteremshwa. Ulisikia haya? Mambo tofauti kule. Vitu vingine tunafanya tunajifurahisha wenyewe hapa. Jipangeni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tujipangeni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mengine yote tutang'ang'ana tujitahidi. Tang'ang'ana tu tujitahidi. Huyu mama, huyu mama, huyu baba, huyu ndugu, huyu ndugu alikuwa anashika sana. Ukisikia WhatsApp group imefunguliwa ndio huyu, huyu ndugu alikuwa mcha Mungu sana.
yake kumzika shilingi ngapi? 300,000. Lazima asitoke. Huyu ndugu alikuwa anajitolea sana. Mazishi yake yasiwe hivi hivi, yasiwe hivi hivi. Hata vile vyombo vyetu sikie tu agize vyombo vizuri. Huyu ndugu alikuwa anatumikia Mungu sana, tujitahidi sana. Tena jeneza ile kaburi lake ilijengwe. Huyu ndugu alikuwa anajitolea sana, isizikwe hivyo. Jengwe kabisa, niweke tiles. Yule ndugu alikuwa anajitolea. Hebu matendo yake ya mzike. Ya mzike. Ndugu Anthony. Unaona yule ndugu alikuwa si kwamba utakufa. Marufi kwa sababu nimesema wafu. Nakutoa mfano. Usende kukosa usingizi. Yule ndugu alikuwa anapiga picha vizuri. Ya kanisa ile tai, hebu zake ndiye. Bila plasta jamani. Zile tiles alikuwa anaweka kanisani na yeye kumwekea. Alikuwa anajitolea. Siku moja alitoa hapa kuku mkubwa katika mazishi yake, kuku ziliwe. Ziliwe jamani. Alikuwa anajitoa sana. Alikuwa anajitolea. Binadamu mnang'ana kujiridhisha. Hana habari unachofanya wala hakitamsaidia. Hata akiona habari hakitamsaidia, maana hakibadishi. Ukienda kwa ibada na nia potofu utapotea, lakini ukienda kwa ibada kwa nia halisi utaishi. Haleluya.
Amen.
Sasa wengi ni waaminifu na hawang'atuki katika makanisa yao hata kama yanapotosha watu, kwa sababu ziko roho ambazo zinasimama nyuma ya makanisa ya sampuli hiyo kuwapoteza. Usione watu wanang'ang'ana tu, vitu vingine wanafundishwa havipo na wanang'ang'ana navyo, ni kwa sababu ziko roho zinazohusika na hataki kutoka. Hata kwa hii haijaandikwa mahali, hataki kusikia, maana yeye anadai ya kwamba anataka kwenda kwa Yesu na huyo Yesu anaenda kwake hafundishi hicho anachokifanya. Hiyo sio njia ya kwenda kwake, na unasema unakuja kwako. Sasa mimi naishi Voi na unaenda hivi na unasema unakuja kwangu, unaona wewe vile umechanganyikiwa, inakuwa shida sana. Kile ninasema unajijua mwenyewe katika maisha yako. Do you just identify yourself with a place of worship? Unabidii tu hiyo. Ninafanya kazi hapa Tausa, nashukuru. Sasa wamenitransfer, nimeenda Mombasa. Usiende ukae hivyo. Nataka nikienda tu nijitambulishe na kanisa mara moja. Hii mambo ya kuishi bila kanisa si nzuri. Nikifika pale nataka nijitambulishe na kanisa nijulikane. Na nikazane kabisa mchungaji anijue. Sitaki nije kupata shida hapa na sina mtu wa kunisaidia. Kuna watu wanalia hizo. Anakuwa mstari wa mbele, akishe pasta anamjua, atakapokuwa na shida asikose msaada. Sasa kuna mengine yana watu wengi, hata mchungaji kujua mtu mmoja mmoja sio rahisi. Na hapo ndio wakati mwingine anatuma deacons. Anatuma katika home cells. Pale asipofikia yeye mwenyewe anatuma hizo huduma, deacons mojawapo ifanyiwe kule katika home cells. Na wewe ambao hutaki deacon ya kuombea kwa sababu unaamini mpaka yule mtumishi wa Bwana pale mbele, unaishi katika hali ya utumwa utumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mteule wa Bwana, ni mteule wa Bwana. Kama bado hujafanyika mteule, unajijua vizuri. Usikazane kwa sababu unataka kujijengea jina. Afadhali utafute kuna lile jina ambalo Bwana analiandika ambalo halifutiki. Wakati mwingine Yesu aliwaambia wana wa Israeli, nami Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nami nitawapa jina. Tunataka jina lile ambalo ni Mungu analitamka. Lakini ukipewa jina na watu utapokea mshahara wa hawa watu. Na ndio sababu wazikwa kwa taadhima, kwa sababu ndio mshahara. Hicho ndio ulichokuwa unakitafuta.
Nataka ning'ang'ane pale kwa uaminifu. Kwanza sasa hivi nimeanza kuugua ugua, naona kama nitaenda wakati wote. Nataka jikokote nikazane kabisa. Nikikatika tu nizikwe vizuri. Kuna watu waishi maisha wanavyotaka, lakini wakiumwa hivi wanaanza kuja kanisani. Unamwona yuko pale ndugu. Unaona yuko. Na shuhuda katika matanga yake, huyu ndugu alikuwa mtu, lakini tunashukuru Mungu kwa kipindi cha kama mwaka mmoja hivi ndugu kabla yake amekuwa akijitahidi katika kanisani. Kwa hiyo ni ndugu. Unajua matangani kila mtu ni mtakatifu, kila mtu ni ndugu. Hata ukiita tu chifu ambaye tu na masigara yake ametoka kuzima, anashika tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana na watu ni amen. Kita mwakilishi wote wa mtaa hata ni mlevi mlevi tu, shika mic tu, Bwana asifiwe. Na watu wote amen. Yaani sijui nini inaendelea katika matanga. Kila mmoja ni, yaani kila mmoja ni mtakatifu zaidi. Hata aliyekufa kama hakujua Mungu sasa ni ndugu. Tumpumzishe ndugu katika harusi yake ya mwisho. Tumpumzishe ndugu, yuko mikononi mwa Mungu. Na wengine wanachukua muda wa kung'ang'ana kugeuza kule aendako. Nataka tu tusimame tuombe kwa ajili ya marehemu ili Mungu ampokee kule yako. Wanang'ang'ana wageuze, yaani wapige vile Mungu alipanga, lazima wageuze. Na bwana mmoja alikufa akafanyiwa ibada for 21 days ili Mungu achange mind. There's no amount of prayer that can change your destiny. Kama umeshajiamulia inakuwa ni hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukazane na Mungu, tusikazane tu na kanisa. Haleluya. Tukazane na Mungu. Tukishakuwa na Mungu tutaketi katika kanisa halisi. Lakini tukikazana na kanisa tu, makanisa yako mengi. Ikiwa hatutajua Mungu, tunang'ang'ana kwa waaminifu katika vitabu vya kanisa peke yake, hatutapona na hatutawahi jua ukweli, kwa sababu watu wanarudishwa hivi, wanarudishwa hivi, wanarudishwa hivi, maana hajamjua Mungu bado. Ukishamjua Mungu utatulia mahali alipo, lakini ukiwa ni wa makanisa utaenda kila mahali na hutawahi kupata kweli. Na watu wa sampuli hiyo, usimuone mtu ametokea kwako ukafurahi sana. Kuna uwezekano vile vile umemwona akija ametoka mahali, na huenda akatoka kama alivyotoka kule akija kwako akija kwingine, kwa sababu kama kuna ya Mungu basi yeye ana hali zake zingine. Ndio wale akiingia watu wanasikiza neno, yeye anangojea mtamaliza ibada saa ngapi nione kama nitasalimiwa. Ibada imeisha, anangojea nasalimiwaje. Oh, wengine wanatoa vifua, mimi nimesalimiwa na mkono hivi. Okay. Wengine ni hug, yani okay. Wengine ni za pana kabisa, wengine ni za remote. Oh, okay, kuna ubaguzi fulani. Ngoja, nimekuwa mgonjwa, nataka nione kama hii kanisa nilijiunga nayo wanashughulika. Anakaa siku ya kwanza, ya pili, haji mtu. Okay, hawanipendi hawa, wakae. Sasa leo wataka tutakaa kweli, wakae, tunakaa. Maana kila mmoja anaenda kanisani kwa usalama wake. Haleluya! Kanisani na mbele za Mungu tuje kwa usalama wetu. Yes. Mimi hapa nimeokoka na nilimkubali Yesu kibinafsi kwa sababu ya alichoniambia ya kwamba nikimwamini yeye nitapata uzima wa milele. Nikawa na haja na huo uzima wa milele, ndio nikamkubali maishani mwangu. Nikakaa na nimeendelea vizuri, niko chini ya askofu. Ninavyoendelea, I'm not answerable to the bishop, I'm answerable to God. Kwa sababu maisha ninayoishi, askofu hawezi kunifunga na kamba. Hapana.
chini yake, ni hudumu chini yake na heshima zote, lakini katika viwango vya maisha yangu na kibinafsi na Mungu hawezi kujua na hawezi kuingilia. Yeye anachachamaa, anachuchumilia kama Paulo, kila mmoja kibinafsi. Kila siku najiuliza maswali, nakaaje mbele za Bwana? Nakaaje mbele za Bwana? Sio nakaaje askofu akisikia atasemaje? Atiko hapa huduma hivi, askofu akisikia? Hapana. Nataka nijue, yeye nimesimama hivi ninawahubiria, ndio Baba anazungumza wa mbinguni. Haya mambo ninawaambia, ninajua na askofu? Hapana, yuko pale alipo, hana habari nawahubiria nini. Lakini Roho Mtakatifu, Mungu mwandishi wa neno hili, ambaye ni neno hili yeye mwenyewe Mungu, anasimama shuhuda, shahidi nami kwamba ninawapa maneno yake. Haleluya!
Amen.
Hicho ndio kiwango unastahili ufikie, kwamba uje kwa sababu unatafuta Mungu. Ikiwa unakuja kwa sababu vilitangazwa, unasumbua, unakuwa mzigo. Ndio maana ukipewa huduma yote hata ushughuliki nayo, haiko ndani yako. Wakazana usije waulizwa. Siku umeambiwa wewe ndio utafundisha Bible study na ni saa 2, siku hiyo zako za kuja unakazana, saa 2 unaingia unafundisha. Kama unafundisha mara tatu, ya kwanza umemaliza saa 2, Jumapili inayofuata, na ukishamaliza mkondo wako tu unarudi kuja zako saa 4, kwa sababu nilikuwa tunakazana, basi nasikia kuuliza maswali. Sasa nikazani na nini leo? Si mimi nafundisha na mnakaa mnatiana moyo. Sasa mnatiana moyo. Mami leo kwani uende kanisani? Ah, si nafundisha. Mami, mbona juzi ulirauka hivyo by saa 3, by saa 2 ulikuwa kanisani? Ah, nilikuwa ndio nafundisha Bible study. Mimi ndio nilikuwa naingisha. Mimi nilikuwa nahubiri. Leo kwanza leo hivi mbona naona una haraka? Mimi zamu ya kufundisha. Yaani uko pale kutekeleza ile ratiba za kanisani, lakini haikuumi wewe ndani ya moyo wako kuona kwamba namuibia Mungu masaa yake. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu unapoambiwa siku ya Bwana uitakase katika amri zile 10, hiyo siku ya Bwana muitakase na uiheshimu. Umepiga siku, Mungu anasema siku zako 6 fanya shughuli zako, lakini siku ya 7 ni takatifu kwa Bwana. The whole of it ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. The whole of it. Na huna ya kuipeana siku ya Bwana kwake kwa uaminifu, bado unaimega tu, unakaa tu, una shughuli zako. Hofu ya Mungu haiko ndani yako, haujakuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Ukiwa na uhusiano na mshikamano na Mungu vizuri, hauwezi kutulia nyumbani wakati saa za kuwa mbele zake zimefika. Hauwezi kuwa na amani. Utajihisi mwizi, utajihisi mkosaji, utahukumika. Lakini kila siku, jamani, saa hizi, na mtu anaja anafuta, jamani, saa hizi, na watu unajua kabisa huyu hii siku ya Bwana hajiheshimu. Huji kwa sababu nimesema, lakini kuja kwa sababu Mungu ameagiza vile. Using'ang'ane tu. Saa tatu basi alisema sasa karibu kufika, nimebaki dakika 2, wacha nikimbie haraka. Baada naingia kwa gate zimegonga. Saa 3 hiyo hapana tayari. Rauka kama kuja hata saa 2 kwa katika nyumba ya Bwana tu. Yaani huo umeshafika. Hiyo ibada inaanza saa 3. Lakini wewe mwenyewe unajua hii ni siku ya Bwana. Kunapopambazuka tu, unaamka na mapema, unajipanga na mapema, unamaliza shughuli zako na mapema, by saa 1 umetoka kwako, unaingia katika nyumba ya Bwana. Time za service zimefika wala nini? Ni nyumba ni. Haukimbii tu kugongana na time, lakini you have that love for God. Umefika. Mpaka mtu anakuuliza umerauka hivi, kwani kanisa yenu mnaenda saa ngapi? Siendi kwa sababu kanisa yetu huingia saa fulani. What I know is that God ordered that this day is holy. It should be dedicated to him. Kwa hiyo najisikia tuko uweponi mwa Bwana.
Umefika hapa saa 2, umefika saa 1, umefika uko hapa, umeingia anza kuabudu zako, ama kuna mambo ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Ibada ikija kuanza inakupata hapo, wewe tayari uko katika anga zako vizuri. Lakini siku ya saba inafika, mtu wa Mungu, sijui ni mtu wa Mungu au ni mtu wa Mungu katika mabano, I don't know. Wewe upo tu ushughulike na kengele. Sana watu wale ambao sheria yao haijaandikwa katika mioyo, imeandikwa kwa vibao. Ndio wale ambao wanakaa mpaka wafike kama shule, kenge kenge, lazima ifika. Hapana, it should be in you. Kengele kama lazima itapigwa, inapigwa huko ndani kitambo. Wanaopenda masomo hawakimbizani na kengele, wanakuwa walifika kitambo, wana study. Kengele ikija kulia walifika kizamani, wanapenda elimu. Break time ikikaribia, solo kuchungulia mlango hivi, wanangoja kengele ya breaking, waende kuota jua. Hapana, hata inapigwa wao hata wana shughuli, wanakumbuka kuna mahali sikusoma, wanakumbuka kuna mahali vile wako hapo, hata ikilia isili hawana habari kutoka kwa break. Kuna wale watu wanapenda masomo, wengine break hawaendi, wanakaa. They love education, wanajua hii iko ndani yao, they know what they're looking for. Kwa hiyo hawangoji tu, lakini wale vichwa vimejaa vitu vingine wanangoja kengele inaguswa, hata haijapigwa vizuri, hata kama bell ringer ameigusa kimakosa, washachomoka. Na lunch time ikifika pia unaona vichwa kwenye milango. Kama inapigwa saa 6 na 35, saa 6 na 30 wako hapo wanahesabu na saa zao za plastiki wanaangalia 33, bado mbili, 34, 35, hata haijaguswa lakini ashatoa mguu nje. Bell ringer akisahau mtu ashaanza kutoka. Maana hapa haya time zimefika, huyu jamaa wapige kengele bwana. Kwa sababu elimu haiko ndani yake. Akili yake iko kwa program. Niko hapa shule tu kwa kuwa nililetwa. Na any time ambayo inapatikana ya kuning'oa kwa hii ratiba naingojea sana. Ile ya break nikaote jua langu. Ile ya lunch nikatoke nikafanya mambo yangu. Saa 10 si saa 10 na games, si saa 9 na 45 games pale niko hapa. Zitoke nikacheze boli. Akili iko hapo. Walio na muunganiko na elimu hawaambiwi kaeni msome, wanasoma. Ndio unaona watu wanacheza kule nje, lakini jamaa mmoja bado amebaki ana study. I'm in love with education. Nasema anapendana na elimu, I know what I'm looking for, na sihitaji nisukumwe. Ikifika asubuhi, wale wenye uzito wa masomo wanasinywa na kengele ya saa 11. Pale nilikuwa nasoma, nafikiri ilikuwa inapigwa saa 11 if I'm not mistaken. So umelala hivi and the bell ringer anazunguka na dormitory aki sababu umelala uso na so inakusiga ile kengele sababu uko usingizini unataka kulala. Lakini anayependa elimu kama inagonga 5 mwenyewe saa 10 alioga ameketi kwa press mwenyewe, ikija kuamsha watu aliketi kitambo. Naongea uongo jamani? Baba wewe ni mwalimu, naongea sawa? Iko ndani ya mtu. How much do you love education? Hapo ndio inajulikana. Ndio maana boss mmoja akaniambia, unajua mimi nilipoajiriwa nilikuwa natoka kazi saa 11. I was a telephone receiver wakati huo. Sasa niko hapo naangalia time, naangalia time. Imefika some minutes to 5. Some few minutes to 5 ili nitoke. Alafu boss anakuja ananipata ndio tayari, yani nangoja tu timie nitoke. And the boss tells me, kwani unataka kwenda wapi? Boss, si time zimefika. Na ndio unangojea hivyo kwa hamu. Someone that loves his job huwa hangojei time za kutoka zifike, hukaa hapo anaipenda hata wakati mwingine time zinapita.
kwa sababu anapenda kazi yake. Mtu anayependa kazi yake hangojei time zitafika saa ngapi atoke. But when you love your job so much, uko hapo pengine unatoka wakati ambapo kazi imemalizika. Kuna daktari ambaye is so much in love with his job, so passionate about his job and treating the patients, kwamba akiona wagonjwa hapo nje, hata kama kutoka saa 12, anaangalia wale wagonjwa wanavyoteseka mpaka amalizane nao. Lakini kuna yule ambaye ni wa mshahara, huyu ni mchungaji wa mshahara ambaye hataki kujua. Yule Yesu alizungumzia mchungaji wa mshahara, akiona simba ndio huyu, anakimbia, anaacha kondoo walio na. Sasa huyu dokta ambaye haipo ndani yake, ameisomea udaktari kama taaluma, it is not in him or her, hayuko na interest za binadamu at heart. Wagonjwa wanavyoteseka hivyo, yeye anaifanya kama jukumu, lakini he or she doesn't feel what this mama is feeling. Sasa ikigonga saa hizo, unamwona anarudisha mlango na wagonjwa wanaangalia, hey, mtakuja kesho nyinyi, time zimeisha. Ama ni lunch time, yuko mtu pale anaumia, lakini saa 6:30 anarudisha. Mtakuja saa 8, time zimeisha, anarudisha. And how in pain you are. Hiyo hali imeonekana haijaonekana? Sasa kuna madaktari wengine wazuri ambao hata naweza asiende lunch. Yaani he's so passionate about the job. Akijaribu kutoka anaona, hapana, nitamwachaje huyo mzee? Hebu mzee ingia kwanza. Hata kama lazima ataenda lunch, lakini kuna watu wataangalia sema, huyo mzee hebu njoo kwanza. Alafu na huyu mama, nyinyi wengine mnaweza kusubiri saa 8, hali zenu si mbaya sana, lakini naomba mniruhusu. Sasa zimefika za kwenda lunch, lakini niruhusu nihudumie mzee na huyu mama amelala hapo. Na huyu mtoto hapo ambaye ana joto hivyo, hebu muingize ndani. Alafu anamhudumia na kwa hiari, na anakimaliza anaondoa wengine, jamani, lunch kidogo, alafu nakuja sasa hivi. Na akienda hapitishi saa 8. He would rather even come before hiyo saa 8. Kwa sababu ameshamaliza kula na anakumbuka alichowacha pale ni wagonjwa, anarudi mapema. Unanielewa? Iko ndani yake. Lakini asiyejali anaondoka saa 6:30, ataondoka saa 6. Akienda saa 8 imefika bado yupo amekaa. Saa 8:30 yuko anasema, kawaida hospitali hizi wanajua tu saa 8 si saa 8 hivyo ni ya Kiafrika. It is not in it. Now, hiyo inaweza kuapply even in your love for God. How much do you love God? Ikiwa unampenda Mungu, utajitoa kwake pasipo kupima masaa. You are not there because you are employed. You are not there because you have been ordered by the pastor, but it's because you have a personal relationship with your God. Ko unatumika, pastor alijua, hakujua, wewe umefanya, umeenda. Bwana asifiwe.
Amen.
I would like you to get it so right na ikubadilishe katika maisha yako, mtazamo wako ubadilike, that we are serving God and not the church. Okay? There is this church ambayo ni mwili wa Kristo, the church in capital, in the church. Lakini kuna ile church building ambayo tunataka kujitambulisha nayo. We are not serving denomination. Ya kwamba mimi ni MKAG damu, mimi ni Full Gospel damu, mimi ni MSK damu, mimi ni IFC damu. It's not that kind of blood you're talking about. Kuna watu wako design hiyo, ni kama chama, mimi ni wa chama hiki damu. Unaweza kushinda mtaani ukisema mimi ni KAG damu, lakini hiyo damu yako hatuioni hapa. Kwa KAG damu sio kuzungumza. KAG ni bodi ambayo inahubiri habari za Kristo Yesu na uokovu wake na ujazo wa Roho Mtakatifu, na inaamini katika kanuni zote za ufalme wa mbinguni. Kama kweli uko ndani, utafuatana na vile ninavyosema, hautafanya mchezo unaofanya. So sometimes we keep on identifying ourselves with a certain church, lakini mko watu wanakuwa wako nje kabisa.
So it's high time ujiangalie mwenyewe. Nimeng'ang'ana hivi kwa nini? Kwa nini mpaka leo unaabudu hapa? What's your intention? Hivi lengo lako ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Lengo lako ni nini? Mbona umekazana kuja hapa? Watafuta nini? Mchungaji ambaye anaogopa watu wasiende. Sasa atauliza maswali kama haya kweli? Sasa anaulizaje lakini? Si ashukuru tunashiriki hapa na tuulizaje? Anataka tuende abaki na hivi vipi? Mimi sasa naulizaje? Ati tunatafuta nini hapa? Anafikiri tunaangalia. Sasa mimi niko hapa kukuambia masuala ya Mungu, na kama hii inayokuambia inakusinya, sasa wewe utaulisho vingine tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkiwa 10 ambao mnajua na Mungu, hata mimi nitasikia raha. Na mimi niingie pale. Maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana wapate pumziko katika baada ya tabu zao, huku matendo yao yakiwafuata. Then by that time kama Kristo atakuwa hajarudi, then mimi nife na nyinyi pia mmekufa. Then ninawaambia tumeingia uzimani. Mnaangalia hawa watu 10 hawa wameingia katika uzima kutokana na vile uliwafundisha habari njema. Pokea thawabu. Lakini nimeng'ang'ana, nimechachama, unaambiwa haya, mamia ya watu wako wale ulikuwa unawapaka mafuta na kuwanywesha vituko, wako pale wanachemka kwa moto. Hata si utakuwa wako pale, maana wewe pia uko hapo. Naambiwa haya, wewe na wenzako ndio hivyo, hali ndio hiyo. Habari ndio hiyo sasa. Mko hapo, sio ndio utakuwa unapigana high five kwenye moto, hiyo mnyingine mko hapo. So tuweni makini katika ufalme huu ambao tunaotumikia. Wapendwa, tuweni makini, tuna nafasi nzuri ya kuangalia maisha yetu. Kama unajua vizuri hauko sawa, usicheze, usifanye mchezo. It's high time you register yourself to this kingdom. Unaweza kukaa hapa nikakupenda sana na nikakufurahia, hata nikakupa majukumu kwa sababu nafikiri wewe ni ndugu, nafikiri wewe ni dada, because kibinadamu Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wazuri sana, akisimama hasemi katika ushuhuda wake, Bwana asifiwe, ninamshukuru Bwana, nilisafiri salama nikarudi. Sasa hapo hajasema ameokoka wala nini. Wala fulani kutoka leo nashiriki hapa. Hajataja nimeokoka, you don't know. Anakaa anasema jamani, hata nashiriki hapa kuongezeka. Ongezeka, mtu hamuelewi kama mna safari moja au hamuendi naye. Hamuelewi. Bwana asifiwe, naitwa Peter Maombe, Peter Jackson, Peter Michael, na kutoka leo tutakuwa nashiriki hapa. Uovu wako hatuna habari. Mfululizo mfululizo unakuja, tumekuona kwa wazee, tumepiga naye mwaka mmoja, hujaokoka, unakaa sana. Kesho nakwambia wewe ndio chairman wa wazee. Maana kusema Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe sana, tuombe. Ndugu, utatuombee hata unaomba kweli ndio hujaokoka. Maana unajua ni kulipanga tu ombi. Ni Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa mchana wa leo na tumetoka kwa ibada vizuri. Bwana utusaidie neno lako, hata tukirudi nyumbani twende salama, na hata hii wiki tunaanza twende salama. Ni nani hajui kusema haya? Nani hajui kusema Baba katika jina la Yesu? Wanasema. Kwa hiyo umekaa hapo, umepiga mwaka na wewe mama hujaokoka, lakini uko miongoni mwa kina mama na kumwambia mama funga pamoja. Unajua vizuri. Ombi hilo umelisikia miaka mingi. Kawaida huwa linaanza, Baba katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema yako, umeshinda pamoja nasi kila kitu, tunapoondoka Bwana wewe pamoja nasi. Na ndio maana mnaombea vyakula mpaka mnasema viwasaidie kwa mwili na roho, kwa sababu unaombea vitu vya kutunga tu, ati vieleweki. Ndugu, tunataka kula, tuombee. Bwana ubariki chakula kitufae katika mwili na roho. Alikwambia roho inakula hiyo mwili umeweka pembeni. Kuchanganyikiwa kwa sababu tunatunga vitu, tunaunganisha na vitu ulivyokula kwa dini huko, unakuja kuvitundika hapo. Kwa hiyo maombi ya masikitiko. Tunakuja mbele zako Bwana. Sisi ambao ndio hivyo tena, tufai lolote Bwana, tunaishi tu, hatujafanya lolote. Yaani unakaa katika ufalme wa Mungu na hufanyi lolote. Actually, what are you doing in the kingdom of God? Kila ukiinuka Bwana lolote la kukupendeza. Wala hatujafanya lolote la kukupendeza. Hauna uhakika, unaishi maisha ya kubahatisha. Ndio maana ukiambiwa dada tufungie kwanza, unafanya uso mwingine, watu wanashangaa. Eh? Mama tufungie kwa maombi. Alafu ndio unaanza. Maana hukutarajia utaitwa. Mama tufungie kwa maombi. Ushtuka, nitaweza kweli? Alafu ndio naanza kwa. Na unataka uombe maombi mengine ambayo hasikii vizuri. Watu pale kwenye jina la Yesu ili watu waseme amen, ndio unaongeza sauti. Lakini hapo vitu vingine hapo umetamka vile vile. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wewe mwenyewe huamini, lakini naambia watu naamini. Hauna tofauti na wale wanaambia watu huyu imani amelinda na mbio ameimaliza, amepigana vita vizuri. Napigana vita vizuri lini? Imani gani amelinda na haijawahi kuwa nayo? So kama unataka kuja kusemekana imani umeilinda, mwendo umeumaliza, vita umevipigana, ni wa kisasa, vipigane kweli, kuwa mwendoni kweli, ilinde imani, uwe nayo, ipokee, uilinde. Amen. Jamani, Mungu awabariki, awageuze mitazamo yetu sisi sote tuweze kuwa na lengo halisi la kuhudhuria ibada. Tusimame sote.